Tumerejea kutoka katika mapumziko hayo mafupi kabisa, mtazamaji wa Africa TV2, Vijana na Ramadhani, tunaangazia kunako vijiwe ama maskani ama sehemu zile ambazo tuwaga tunakutana mara nyingi na kupiga porojo mbili tatu ama story mbili tatu pengine. Maalim Ibn Rajab, karibu sana.
Mimi naomba nimalizie tu kuweka kuzungumza maneno kisha nimpishe ndugu yangu hapa aweze kutoa mchango na yeye. Mimi nakumbuka miaka ambayo niko chuoni, niko tunasoma, tulikuwa tuna maskani zetu. Kuna pale chuoni palikuwa na miembe hivi imewekwa, afu kuna tumezungusha mabenchi pale. Hii maskani hii katika maskani ambazo mimi nashukuru Allah zimenitengeneza ni maskani ile. Ile maskani ilikuwa mtu akija pale anamwaga masala kwa uchokozi tu. Kama ni ya kilugha au masala ya kifiqhi au masala ya kinini, anachokoza pale alafu anakaa pembeni kimya. Unasikia wanaume wanavyohangaika pale. Huu kaingiza hii, kaingiza hii, kaingiza hii, kaingiza hii. Mwisho wa siku inashindikana, anapewa mtu kazi anakwenda kutafuta. Maskani kama hizi lillahi alhamdu. Unaona, ndo kama zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba. Unaona, in abaitum illa almajlisa fa'atu at-tariqa haqqahu. Ikiwa kwamba hapana budi lazima mkae, basi ipeni njia haki yake. Na kuonyesha kwamba hili jambo halina ubaya bila ya kulifunga na Ramadhani au kulifunga na nje ya Ramadhani, kwa sababu hili jambo lingekuwa lina uharamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angewakataza masahaba zake. Kwa hiyo majlisi ambazo watu wanapeana faida, kama tulivyotoa mfano katika kabla ya break kwamba kuna watu inawezekana kuna TV zao wanafuatilia kipindi kama hivi, majlisi ni nzuri na hizo tunazifahamu. Kuna baadhi ya maeneo kabisa mtu labda ana duka lake anauza kanzu, TV zake pale ni TV za Kiislamu bwana, hapo Africa TV2, TV Imani, sijui Taiba, sijui Iqra, watu wanaangalia mawaidha pale, wana vitu kama hivyo. Majlisi kama hizi nzuri sana, ni majlisi ambazo malaika pia wanazitafuta. Inna lillahi malaikatun sayyara au afwan sayyara au sayyaha, malaika ambao wanatembea, wanasiaha, wanatafuta majalisi za nini, za ilmu kama hivi ambazo anataja Allah tabaraka taala. Kwa kuna khairi kubwa katika majlisi kama hizi.
Shukran sana. Akhi Sufiani, hizi wakati mwingine ni vigumu sana kukwepa hizi maskani zetu na hivi vijiwe vyetu, kwa sababu ukiangalia tumegusia swala la marafiki katika kipindi kilichopita. Unaweza ukawa unatoka umejiandaa zako mashallah kwenda masjidi kwenda kupata swala, lakini kuna rafiki yako pale unakuta al-Akh Ibn Rajab yuko katika majalis, miongoni mwa majalis hizo. Sasa naangalia huko naangalia huko, anambia karibu shekhe. Na kuna redio moja nilikuwa nasikiliza tangazo fulani, redio ya Kiislamu, jamaa mzee anapita, watu wanaanza kumjadili mzee naye bwana choki bwana, si akakae tu nyumbani, mzee mzima si aswalie tu nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati tuseme hakuna budi hizi maskani ziendelee kuwepo, na kama Sheikh alivyotuambia hapa kwamba Mtume pia akasema ikiwa hamna haja ila muendelee kukaa, basi fanyeni 1 2 3 4. Sasa je, maskani zetu hizi kuna ulazima sana wa mtu yani kwenda kila siku? Na tukiangalia mambo ambayo yanakuwa yanajiri aghlabia ya hizi maskani, kuna ulazima sana.
Wallahi shehe, kwa jibu fupi sana, hakuna ulazima wa kwenda, kwa sababu kwanza uwezo wa kuyaepuka yanayofanyika pale ni mdogo sana.
Lakini sisi kuna umuhimu ule kidogo kwenda kubadilishana mawazo, kupiga story, sijui gazeti hili limesema hivi, sijui kafanya hivi.
Yani kwanza wakati gani unasema hii maskani inanifaa? Ni ile maskani ambayo tayari unaijua. Yani hapa tunavyo maskani, sio mtu katoka safari anakuja anakaa. Ni mtu ambaye kila siku ana kawaida ya kwenda lile eneo. Kwa hiyo anajua kabisa kabisa hali ya lile eneo ikoje. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akapima. Mfano Uislamu unatuambia mfano ghiba, dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa yale mambo ambayo yanamkera, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema. Unaangalia kwenye kile kijiwe, topic sana sana zinazozungumzwa ni kitu gani? Kama utagundua ni ghiba, Allah anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, baki zako ndani. Haya, namima, umbea, yani kuchukua maneno kwa huyu kuchonganisha maneno ya huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema kabisa, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi anayechonganisha watu maneno. Ukifika pale kijiweni, unajua kabisa kawaida hichi kijiwe chetu hichi, fulani akiwepo lazima pachangamke pale, fulani lazima aje na mpya, nani kafanya nini na nani kafanya nini, mpaka watu washikane. Kwa kama unajua kwamba hichi kijiwe kina tabia hizi na tabia hizi na tabia hizi, inatakiwa ujikwepe nacho. Kwa hiyo wakati gani tunasema mtu Usiende kwenye kijiwe fulani ni pale ambapo utagundua kijiwe hichi hakina maslahi na wewe katika dini yako. Kuna mtu mwingine akisha, yani mfano ubaya wa ghiba, tuko watatu hapa, anaweza akasema wewe na wewe, halafu mimi nisichangie chochote, lakini yule akija kusikia kwamba alikuwa fulani na fulani na fulani walikuwa wanakusema, tayari inakuchanganya na wewe ambaye pengine ulifika pale na ukakaa kimya. Kwa hiyo kujiepusha na haya yote, usiende. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaepukika.
Shukrani sana. Tunazungumzia kiujumla wa hizi maskani. Sasa ngoja turejee kwa upande wa vijana. Vijana mara nyingi wao huwa wanasema ikiwa sijafanya hiki kibaya, ikiwa sijafanya hiki kibaya, ngoja basi niende hata nikapoteze muda wangu katika hizi sehemu kuliko nikafanya vitu vibaya, au kuliko nikabaki nyumbani nikaendelea kulala, ama kuliko nikaenda sehemu nyingine nikafanya mambo mabaya. Ngoja basi Ramadhani yangu niende tu sehemu nikatulie kidogo. Kuna ubaya gani kwa mtu ambaye nafsi yake inamwambia kitu hicho, yani kwamba nimeepuka mabaya mengine, lakini ngoja tu niende nikajumuike na wenzangu?
Yani kuna kitu kinaitwa fiqh ya aulawiyat. Yani kijana anaangalia kwanza kheri hizi hasanati ziko nyingi sana, sio lazima, yani sio lazima katika machaguo iangukie kwenye eneo ambalo unajua kuna ghiba. Kwa hiyo mtu anapima, labda saizi nataka labda sehemu ambazo naweza kwenda ni pale, ama nibaki nilale, ama niende pale kwenye kile kijiwe, ama niende kwa fulani, ama nibaki zangu naangalia TV. Sasa fiqh ya ulawiyat unaangalia katika hivi vitu vyote, kipi hapa kina maslahi na mimi? Pengine huenda wakati huo kweli ile sehemu ambayo kama akienda kijiweni atapata faida, au pengine wakati huo akienda kijiweni atapata hasara. Kwa hiyo hii inarejea kwa yeye kijiwe husika na yule ambaye anajua hali halisi ya kijiwe chake. Kwa hiyo tusimzuie kwamba mtazamaji moja kwa moja kwamba kijiwe bwana hakifai. Hapana. Huenda kijiwe kinamfaa kwa mazingira yake, na pengine kama asipoenda akabaki peke yake akaingia katika madhambi. Labda maana pia khalwa, yani kukaa peke yako muda mrefu pia haipendezi. Kwa hiyo hiyo inarejea katika zile aulawiyati za mtu mwenyewe.
Shukran sana Maalim Al-Akh Ibn Rajab Al-Hasani. Maswala ya vijiwe haya yapo sana, na kama nilivyokuambia, huenda sasa hivi kuna mtu anatizama anatazamia kupitia kwenye kijiwe chake, na awali yoyote pale umetoa miko ambao umeitaja ile na ukasema hii ndio huenda ikawa ndio miko ya mtu kupata ruhusa ya kukaa katika vijiwe. Lakini tukizungumzia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hulivyo tunavyotakiwa watu kujikurubisha katika kufanya mambo ya kheri kheri, na haya masaa hivi sasa yanavyokwenda haraka sana, hatuoni kama tuambie watu kabisa wasiende kwenye hivyo vijiwe na badala yake waende misikitini wakafanya mambo kadha wa kadha, ama dini haiwezi ikatupa mwanya wa kuambia moja kwa moja vijana kwamba msiende vijiweni, nendeni msikitini?
Kwa sura ya vijiwe kama hivyo ambavyo amevitaja la sura vijiwe kama hivyo, au vijiwe ambavyo aghlab karibia 99% viko katika sura kama hiyo, porojo kama hizo. Hizi porojo zimekatazwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na mafundisho yako wazi, unaona. Kwa hiyo hii tuzungumze tu ambao kwa kinywa kipana kwamba watu wasiende katika maeneo kama haya, kwa sababu kwa namna moja au nyingine utashiriki tu, yani utasikia, yani kwa uchache utaondoka na kitu pale kitakuwa kina rindima na kugonga gonga katika akili yako kwamba kumbe fulani hivi, kumbe fulani hivi, yani hali ambayo utapata hata msukumo fulani wa kuingia katika lile jambo ambalo lilizungumziwa, hukushiriki kule, lakini utakuwa umeondoka na risala fulani ambayo sio nzuri pale. Kwa hiyo katika kipindi hiki na vipindi vinginevyo watu wasishiriki tena. Yani sasa hivi kutaka kufanya tarwij na kupambia yale mambo wenyewe, hasa wa mama au wanawake wameupendezesha pendezesha kidogo. Yani ukitaka kufanya kitu kiwe kizuri, yani samihi bighairi ismihi, waite kwa jina isilo kwake wenyewe, waita ubuyu sasa hivi, waitwa ubuyu, bwana njoo na ubuyu huku, yani ili unajua utamu ubuyu ukikaa umumunye ule ubuyu. Sasa ili kupunguza ile harara ya yale maneno yanayozungumzwa pale, wakauita ubuyu, ili sikio likisikia mimi ubuyu, ngoja nende nikamungunye. Alafu ukipata wanakapa wanamungunya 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 wanamungunya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio zaidi watu waache, na kama zipo majalis za ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha marartum fi riyadil jannati farta'u, Mkipita katika bustani za peponi chumeni. Qila wama riyadul janna ya Rasulullah, qala hilaqul ilmi au hilaqu dhikri, zile maskani na madarasa duara ya dhikri na madarasa duara ya elimu. Watu wakipita katika maeneo kama hayo waweze kuchuma. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu wajiepushe na hizi mawatini, yani za riab, shubha, ni sehemu ambazo zina mashaka mashaka. Daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha jambo ambalo lina utata utata, fanya ambalo halina utata utata. Unaona? Kwa hiyo tuachane na huko, tuelekee katika kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala. Huenda ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Kwa hiyo tutumie vizuri fursa ambayo Allah tabaraka wa taala ambayo ametupa. Lakini pia kutengua kauli ya kusema kwamba mimi napoteza wakati. Wakati ni jambo muhimu ambalo Allah tabaraka wa taala ameliapia katika Qur'ani. Kaapa na alfajiri, kaapa na dhuha, kaapa na al-asr, kaapa na usiku, kaapa na mchana. Vote kuona hii kuonyesha thamani ya nini? Thamani ya wakati. Na Allah tabaraka wa taala adhimun wala yuqsimu illa bi'adhimin. Allah ni adhim na haapi isipokuwa na kitu adhim. Kwa hiyo wakati ni kitu muhimu. Imam Shafi rahimahullahu taala aliulizwa kitu gani umestafidi kwa sufia, masufi? Anasema sijastafidi kwa masufi isipokuwa kauli moja. Akasema alwaqtu kasayfi ila taqta'uhu yaqta'uka, muda ni kama upanga, usipoukata wenyewe utakukata. Neno la mwisho ni hivyo, tutumie fursa hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametuletea tuweze kujikurubisha kwake na tuweze kutengeneza pale ambapo tumeharibu na kujibadilisha katika yale mambo tunayofanya.
Pale ambapo tumeharibu na kujibadilisha katika mambo tunayofanya.
Shukran sana Al-Akhi Sufyan, ukiwa unahitimisha na kumalizia hapo, nini unataka kumwambia kijana ambaye anatazama hivi sasa, hususan kwa tukiangazia swala hili la kwenda kwenye maskani zao na vijiwe vyetu ambapo tunakutana kila siku?
Kwa haraka haraka namwambia kwamba akumbuke hadithi ya Mtume swalla sallam ambayo anasema pindi mwanadamu anapoamka viungo vyake huwa vinasema fattaqullaha fina, zinauambia ulimi fattaqullaha fina fa innama nahnu bika, yani mche Allah zidi yetu sisi, hakika sisi tuko na wewe. In istaqamta istaqamna wa in wajadta, subhanallah, neno gumu kweli, wajadna, na ukipinda tunapinda. Kwa hiyo namsihi ahifadhi ulimi wake vizuri. Na imani ya mtu, Mtume sallallahu anasema katika hadithi nyingine, imani ya mtu ipo katika moyo wake, na moyo wa mtu hausimami isipokuwa ukisimama ulimi wake. Naam.
Shukran sana Al-Akhi Sufyan na Maalim Al-Akhi Ibn Rajab kwa kuweza kushiriki nasi kwa siku ya leo tena katika kipindi hiki Vijana na Ramadhani. Mtazamaji wa Africa TV2, jina langu ni Ibrahim Musa Yulad. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kukutana tena katika kipindi kijacho, na hata ikiwezekana atupe taufiki tena kukutana katika Ramadhani ijayo na Ramadhani ijayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie funga zetu. Na niwashukuru wale walioshiriki nasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika jaza njema siku ya Kiyama na hapa duniani. Hatuna la ziada, tukutane katika kipindi kijacho. Ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.